Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Za mchezo huo wa Simba dhidi ya Geita Gold. Simba anaibuka na ushindi wa mabao 2-1. Simba 2 Geita Gold FC bao 1. Ni mechi ambayo imepigwa dimba la Mkapa na wewe umeisikiliza kupitia 107.3 UFM. Jina langu ni Musa Kawambwa. Studio hapa nipo na Ayubu Hinjo, Gharibu Mzinga pamoja na Salama Ngale. Yapo mengi ya kujadili, lakini tuanze na performance ama viwango vya timu zote mbili katika kipindi cha pili, tukishuhudia magoli mawili. Tuanze na sabu ambao alifanya kocha Pablo Salama, tunashuhudia akimuingiza Bernard Morrison na Mzamiru Yasin, na papo kwa papo tunasema ililipa hapo hapo. Anagusa Bernard Morrison free kick ile, anapiga pasi kwenda kwa Mzamiru, kamba ile ndo tunasema instant impact.
Ya, imekwenda kuzaa matunda kwa maana mpata goli la kuongoza na goli ambalo limewatofautisha mchezo wa leo baina ya wao na Geita. Lakini unaangalia mara baada ya kufanya yale mabadiliko kuna kitu gani ambacho kiliongezeka na kitu gani ambacho kilipungua. Sawa, timu ilikuwa na mtu ambaye anaonekana kuwa hatari zaidi akiwa na mpira kwenye miguu yake eneo la mbele, lakini eneo la kati kwenda eneo la mwisho kulionekana kuwa na changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa kwa maana umiliki wa mpira ulipotea, Simba walipoteza hiyo sifa, lakini eneo la ulinzi lilifanya makosa mengi sana. Wakati tupo off mic hapo ulikuwa unamtaja sana Gadiel Michael. Lakini tazama mazingira ya usafi wa ulinzi ya Simba ilivyokuwa inakatika. Kulikuwa kuna maelewano, unamuona Aishi kuna muda mpaka alikuwa anafoka kuwagombeza kina Josh. Hakukuwa na maelewano mazuri kwenye mpira hata kuokota ukiwa unakuja kwenye lango lao. Kuna mpira ambao ulipigwa ulikuwa ni wa kwenda tu Aishi kuokota. Lakini unamuona Josh kaenda ghafla akaupiga ule mpira mbali kwenda kuutoa nje. Tafsiri yake ni kwamba imani pia ilipotea, ile ya kujiamini ilipotea. Simba ilikuwa Simba tena kipindi cha kwanza. Nafikiri changes ambazo amezifanya leo mwalimu Pablo inawezekana tusione tena zikijirejea katika mechi chache zinazokuja.
Pablo.
Kwa maana ya licha ya kwamba atakuwa na ratiba ngumu ambayo inamkabili, lakini kwa asilimia kubwa sana kama ataweza kufanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi na ambayo anaweza kwenda kumgharimu au kumchelewesha kupata kile ambacho anakitaka. Geita wameperform vizuri sana, waliwafanya Simba kama maadui, yani wanapishana nao vile ambavyo walikuwa wanataka. Imani yao iliwalipa, walipata goli la kuongoza, lakini wamepata goli la walijaribu attempt nyingine ambapo mwamuzi amekataa ile goli. Kwa hiyo ni mazingira ama ni mchezo ambao ukiniambia ulikuwaje, nafikiri Geita wanaondoka wakiwa wanalalamika na mimi nipo njia moja na wao.
Haya. Njia moja Mzinga anayezungumzia Salama hapo ni of course kwenye goli la pili ambalo niseme Geita ambao aliweka kambani, lakini ikajajiwa kwamba kulitokea foul. Vipi mazingira yalikuwaje? Kulikuwa kuna foul yoyote ambayo mchezaji wa Geita ameicommit mbele ya Shomari Kapombe?
Ya, kimsingi kwenye angle ya yani kuna angle nyingi ambazo zinaonyesha lile goli. Ukiangalia kwenye angle ya nyuma ambayo yani ni kamera ya nyuma, nafikiri ni offside camera ile. Offside camera ambayo inamuonesha Kibu Dennis wakati anapiga, inamuonesha nani mpigaji wa cross, of course inamuonesha mpigaji wa cross mpaka inafika katika lile box kwa maana ile poach Shomari Kapombe wakati anajitahidi kuruka juu kwa ajili ya kwenda kucheza ule mpira, yani wakati anaanza kufanya movement ya kwenda juu kujump, mpira wakati unakuja, George Mpole alimgusa Shomari Kapombe. Inawezekana ikawa hakumpush kwa maana ya kwa nguvu, ila kumgusa kwake kukamfanya Shomari ajirahisishe na kuanguka chini moja kwa moja. Yani kwa sababu Shomari kimsingi kama alikuwa ameona kuwa huu mpira umeshakuwa mwingi, alafu huku nyuma kuna mtu tayari ameshanifanya mimi ni stand, kwa maana tayari huku nyuma kuna contact imetokea, nimeguswa. Kwa hiyo akajirahisisha kuanguka chini na George akanufaika na ule mguso ambao amemgusa mpinzani, akanufaika nao, kwa maana kwamba mpinzani akaenda chini naye akaupiga kwa kichwa mpira ukaingia kambani moja kwa moja. Kwa hiyo tafsiri ya mwamuzi kwamba Shomari alikuwa na uwezo wa kucheza mpira, lakini alipotezewa uwezo huo kwa sababu ya contact ambayo aliipata kutoka kwa George Mpole. Kwa Kwa hiyo kwangu mimi kwenye ile engo ya kwanza niliona contact ilikuwepo, lakini kuna engo nyingine ambazo zinaonyesha kwa mbele. Kuna kamera moja ambayo iko goli la pili, yani kwa maana goli la Geita. Hii kamera ikichukua ile engo unaona contact hakuna, yani kwa haraka haraka ile engo inavyochukua unaona kuna contact, lakini haionyeshi, yani anaonekana tu ule mtu yuko juu anaenda chini, haionyeshi huyu mtu wakati anaenda juu aliguswa saa ngapi au vipi. Unaona tu mikono ya George inarudi kwa haraka bila kukuonesha kama ilimgusa au kumgusa, ila George anarudisha mikono nyuma alafu anaupiga mpira kwa kichwa. Kwenye engo hii unaweza usitoe judgment, lakini ukifuatilia vizuri engo ambayo inaonyesha kwa nyuma inakuonyesha kulikuwa kuna contact pale. Kwa nature ya tukio lile lina mambo mawili. Jambo la kwanza, mwamuzi angeamua kuruhusu kuwa ni goli, isingekuwa na doubt kama angeruhusu. Lakini mwamuzi akiruhusu akikataa kwamba sio goli, kulikuwa na contact ingawaje ni ndogo sana, lakini contact ilikuwepo. Pia mwamuzi ana mashiko. Kwa hiyo pale ndio kwenye kile kipengele cha busara za mwamuzi. Yaani mwamuzi anaamua pale ni ruhusu kuwa goli au nisiruhusu. Kwenye mazingira yote anakuwa sawa kwa namna ambavyo tukio tumeliona. Kwa hiyo mwamuzi ameamua kwenda upande wa sio goli kwa nature ya tukio ambavyo ameliona yeye, ametafsiri yeye vile. Lakini hata kama angetafsiri kwamba ni goli, still ingekuwa goli na watu tungemuelewa pia.
Haya, Hinjo, hii mbinu kabisa tactical timu zote mbili kipindi cha pili, hususan Geita ambao wameonekana kucheza vizuri sana. Sabu ya Salim Aye pamoja na kuingia kwa Salim Aye pamoja na Venance Ludovic bila shaka kulibadilisha kabisa, na watu wakawa wanajiuliza, Salama kanaambia Venance na Salim Aye kumbe wapo hii timu, kaambia wapo. Unaweza kuwa unajiuliza kwa nini kocha toka ETN mpaka Minziro wachezaji hao hawaanzi, lakini leo wanaonekana kuwa na nyakati nzuri sana.
Na ilifika hatua kwamba Simba tayari baada ya kupata bao la pili, Simba wote walirejea nyuma na kujaribu kulinda mchezo, na hakuna kitu kingine zaidi ya kuingiza wachezaji ambao wana uwezo na utimamu mzuri wa kushambulia, utimamu mzuri ambao utawafanya Simba wawe kwenye presha kubwa zaidi, hasa na pale wakisukumiwa mashambulizi, na ndicho ambacho kocha wa Geita alichokifanya, Fred Felix Minziro. Alijaribu kuingiza wachezaji ambao watakwenda kuwa na kasi zaidi ya wale walioanza. Juma Mahadhi ametoka pia na Dan Lyanga wakiwa wamefanya kazi kubwa sana. Pengine kocha aliona kwamba kwa kitu ambacho amekifanya anahitaji wachezaji ambao watakwenda kuweka nguvu nyingine ambayo itafanya Simba kufanya makosa. Yes, walifanya makosa kwa bao la Juma Mahadhi. Utaweza kusifu kitu alichokifanya George Mpole, kama anaugusa ule mpira afu akauacha na kuwachanganya walinzi wa Simba ambao waliishia kutazama tu pindi Mahadhi anapita katikati yao. Lakini kuingia kwa Salim Aye na Venance Ludovic ni kama kulienda kuongeza chachu kwa Geita Gold, hasa kwenye eneo la kushambulia na kufanya benchi la Simba azima kuamini kwamba wamezidiwa mpaka kuingiza sabu ya mlinzi tena. Pasco wao aliingia dakika takriban 4 za mwisho. Nafikiri kikubwa zaidi ndio unasema hapo kwamba wachezaji wazuri sawa, lakini hawapati game time sana ndani ya timu. Lakini wakati mwingine unaweza kusema Simba biashara yao ilikuwa tayari wamekwisha imaliza, hasa baada ya kuwa mbele kwa mabao mawili. Wakati mwingine kocha anaamua kuirudisha timu nyuma, kusave energy ya wachezaji, lakini bado ilikuwa ngumu kwa sababu Geita Gold wali overload wachezaji wao wengi sana kwenye nusu ya Simba, na Simba kujikuta kwenye wakati mgumu zaidi na kuifanya timu iwe kwenye pressure ya kuzuia wakati wote. Joshua Onyango, Kennedy Juma, Aishi Manula, Shomari Kapombe, Gadiel Michael, unaweza kusema wote walikuwa kwenye shinikizo kubwa sana, hasa kipindi Geita walivyokuwa wakiwapa pressure kwenye eneo lao la ulinzi.
Haya, shukrani sana Ayubu Hinjo, Salama Ngale, Gharibu Mzinga.